Oh yes, ni siku nyingine njema kabisa. Karibu niweze kukupasha habari za kimichezo ambazo nakuwa naziandaa kutoka hapa Mashwishwi TV. Hii inaitwa Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee ambapo utaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Story za mastaa wa bori, yani mastaa wa michezo, mpira wa miguu na michezo mingine yote kama basketball, rugby pamoja na michezo yote ambayo tutakuwa tunaileta hapa. Basi hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi. Hilo tu ni muhimu zaidi, lakini jingine pia ni kuhusiana na kampuni ya Mashwishwi Technology, kampuni ambayo inajihusisha na masuala mazima ya ufungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama kamera, na tunakuletea ofa ya Christmas na mwaka mpya ambapo tutaweza kufungia huduma yetu ya cameras kwenye nyumba yako ya kuishi ili kusudi uweze kuwa salama zaidi wewe na familia yako. Hata kama utatoka nyumbani, basi familia itakuwa salama na utaweza kuona kile ambacho kinaendelea nyumbani kupitia simu yako ya mkononi, na tutakuunganishia uweze kuona kila kitu. Haijalishi hata ukiwa nje ya nchi utaweza kuona, uwe Afrika Kusini, uwe Marekani ama Uingereza, basi vyote utaweza kuviona vinavyofanyika hapa Tanzania. Lakini wewe ambaye una kampuni kubwa, una kiwanda, unahitaji kuwekewa kamera nzuri za kisasa na kamera nzuri ambazo ni za rangi kabisa HD, basi tupigie simu kupitia posta ambayo inapita hapa chini. Namba zetu za simu ni hizi hapo. Basi hakikisha unatupigia simu ili kusudi tuweze kuja kukupatia huduma hii ambayo ni bora na inakubalika zaidi na watu wengi ambao wameweza kupata ama tumeweza kuwafanyia huduma yetu, wana enjoy zaidi. Bwana mzee wa Jambia leo kwenye upande wa kimichezo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema imagine jana ni mechi ya kwanza baada ya kupata tuzo, lakini mmekacha kwenda uwanjani, mmeonyesha hasira kwa vitendo. Na waambiwe wakiendelea kucheza kama wapo kwenye bonanza, kuna siku viti vitakuwa tupu kabisa. Kuna wachezaji hawaonekani kujali kabisa. Huyu anasema mchezaji umetoka Kongo, Zambia, unalipwa hela nyingi na bado unacheza kama mzee wa Jambia. It is unacceptable. Anasema wachezaji ni kama sasa hivi wanajua hata tukicheza vibaya tukifungwa kocha atafukuzwa. Anasema tukicheza vibaya tukifungwa lawama kwa Murtaza Mangungu na Salim try again. Wachezaji lazima mchukue majukumu nyie, ni professional players. Anasema hawa mashabiki they sacrifice a lot kwa ajili ya Simba yao, wanasafiri kwa gharama zao kuifuata Simba. Mchezaji lazima uonyeshe unajali. Not sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I promise you. Tumalize na nani hapa? Yes, ameandika hayo mzee wa Jambia, mchambuzi wa masuala ya soka huyu. Lakini comment ni nyingi zaidi. Anasema na ndo ukweli wenyewe, hatuwezi kupoteza pesa za viingilio na furaha wakati mmoja, wakati wengine wapo bize kufurahia posho na mishahara kila mwezi, kila kitu kifanye kazi yake. Sasa injini wake na matairi nayo yatembee, full stop. Anasema huu ujumbe ungewatumia wachezaji wote wa Simba waone umuhimu wetu pale uwanjani, tunavyojitoa, tunaipenda timu yetu, wao wanakimbia uwanjani, utafikiri umepatwa na mabusha, like serious. Yes. Hiyo ni comment. Anasema na rais wa FIFA alivyogeuka nyuma akasema timu yako inacheza vizuri kuliko Mamelodi. Se ni hatari sana. Huyu anasema mimi nashangaa watu wanalaumu viongozi, shida iko kwa wachezaji. Ni wachezaji wazuri lakini hawajitumi, wanalipwa mahela mengi, ukikutana nao mjini wana usafiri mzuri ila wanatukosea mashabiki. Huyu anasema tunaomba utuazime jambia lako tuwapunguze. Anasema yani binafsi nimechoshwa sana. Anasema mchezaji ni mchezaji tu, haingii uwanjani kwa maamuzi yake. Hata hapo Simba alipo ni kuletwa na viongozi wa Simba. Wenye makosa sio wachezaji, ni viongozi. Wachezaji wa Simba wanacheza kwa kiwango chao na kwa uwezo wao. Sasa kama viongozi wanaona wachezaji hawatoi end products wanayotaka wao, hapo viongozi wajilaumu kwa kushindwa kuleta wachezaji wa maana. Mtu kama Chama unadhani utamdai nini? Kishafanya kila kitu, unataka afanye nini zaidi? Mtu kama Saido akina Inonga washafanya makubwa, hawachezi ili kupata kitu, wanacheza tu ili kupata mshahara. Maana kama robo finali washafika sana, wengine washauzwa mpaka kwa timu kubwa tayari, alafu unataka acheze kwa morali anayotoa wapi? Viongozi ni lazima wawajibike kwa kushindwa kuongoza vyema timu.
Timu kwa kuleta wachezaji wenye tija kwenye klabu. Lux Miquissone kishauzwa mpaka Al Ahly, afu leo hii kocha atamwambia nini ili acheze kwa hali na mali? Afu unafika uchaguzi, viongozi wanamleta mchezaji kwenye mkutano kuisema Yanga badala ya kumsajili aje kuongea uwanjani. Ase viongozi hawakwepi lawama, kocha na wachezaji ni watu wa mwisho kubebeshwa lawama. Yes, hayo ni maoni, hizo ni comment za mdau hapa. Kwenye comment ameweza kuandika hayo, anasema maliza na Mo au Mangungu. Anasema mzee wa Jambia, naomba kuuliza hivi hiki kinachoendelea pale Msimbazi ni baada ya matokeo ya mechi ya mtani au ilikuwepo kabla ya mechi ya mtani? Kama ni baada ya mechi ya mtani, nadhani wana Simba walichelewa kujua mapungufu ya timu yao mapema. Kivipi? Simba haikushinda mechi yoyote ya kimashindano katika hatua zote za kufuzu msimu huu mpaka inaingia makundi. Je, hawakuliona hilo? Simba haikupata mshindani wa kweli uwanjani mwenye kuonyesha panapovuja mpaka ilipocheza na mtani wake Yanga. Na kama wangekuwa makini, nafikiri kama uliangalia kwa makini mechi ya fainali ya Ngao ya Hisani kati ya Simba na Yanga, nafikiri kuna kitu wana Simba walipaswa kukiona mapema, kwani Simba haikucheza kama Simba tunayejua, japo ilishinda kwa penati. Nafikiri ushindi ule wa penati kwenye fainali ya Ngao ya Hisani ulificha mapungufu mengi sana ya Simba. Simba sasa imeanza kupata washindani wa kweli na ndio nyufa zimeanza kuonekana. Hakuna shabiki anayependa huzuni, hilo sikatai, lakini Simba ya msimu uliopita japo haikubeba kombe ilikuwa bora kuliko hii. Simba hii ya sasa ina uwezo wa kuwa bora ikicheza na timu za mikoani, lakini si kwa vilabu vyenye msuli wa fedha kama Azam na Yanga, kwani wachezaji wa Azam na Yanga wana ubora mkubwa kuliko wachezaji wengi wa Simba. Mashabiki wana haki ya kukata tamaa kwa kuwa wao ndio wanaumia kwa kuchangia ada za wanachama, kununua bidhaa za klabu na kulipa viingilio, lakini sio wachezaji wao wanaona sawa tu ili mradi mshahara unaingia. Hiyo ni comment kutoka kwa shabiki, lakini anasema rais wa FIFA aligeuka nyuma akaniambia timu yako inacheza vizuri kuliko Mamelodi. Hiyo ni comment ambayo mdau amecomment. Anasema najua itakuwaje kuwa kuna viongozi watajiuzuru. This I promise you, mzee wa Jambia. Anasema una uhakika wanalipwa Jambia? Nasikia wanashindia ubwabwa. Anasema yule aliyesema Phiri Kakolanya wasicheze, yeye ndio mchawi namba 1 Simba. Sisi sio wachezaji, Simba ni uongozi mbovu. Anasema tunaendeleza tulipoachia mpaka watuelewe, machungu tulionayo hayana kipimo. Haya, dawa yao wakifanya vibaya hakuna kufukuza kocha, unafanya kama Azam. Anasema kuna wachezaji kazi zao kukimbiza. Anasema ningekuwa Mo ningewapa sabuni za unga wakatembeze mtaani tu, wale sio wachezaji ni wahuni fulani hivi wa Mbagala. Bwana, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka. Wewe pia unaweza kutochea comment yako chini ya video hii ili kusudi tuweze kuifanyia kazi au tuweze kuona nini ambacho umeweza kuchangia kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Bwana, tangazo la Mashwishi Technology, wafungaji wa kamera za kisasa kwenye majumba lakini maofisi pia. Unaweza ukapigia simu chini ya video hii, kuna namba hapo zinapita, wapigie simu na kisha watakuja kukupa huduma ambayo ni stahiki, huduma ambayo ni nzuri zaidi kutoka Mashwishi Technology. Hii ni MTV Tanzania, the brand of East Africa.